Ile asubuhi nimekuja hapa, nikaja hapa nikaanza kusimamia mazingira. Nilipokuwa nasimamia, mwalimu akaja, mwalimu wa darasa la pili huyu aliyepotelewa na pochi akaja na sekido. Alipokuja akateremka kwenye pikipiki. Alipoteremka kwenye pikipiki akaongea na yule asekido, watoto wa la pili wakampokea mizigo yake. Alipompokea mizigo yake akabaki anaongea na yule asekido, ameshika na ile pochi. Sasa kumbe ile pochi akaweka pale kwenye pikipiki. Yule asekido alipogeuza pikipiki yake akaondoka, ikabaki kwenye pikipiki. Ilipobaki kwenye pikipiki, sasa yule mwalimu anaenda ofisini kusaini. Akasaini akamaliza, anatafuta funguo za darasa lake, anakumbuka kwamba ziko kwenye pochi. Pochi anakumbuka kwamba yeye alikuwa anakumbuka kwamba amemkabidhi mwanafunzi. Mwanafunzi amkumbuki, akumbuki ni mwanafunzi gani. Kumbe yeye pale anakabidhi kwa mwanafunzi, alikuwa hajakabidhi mwanafunzi, labda ameisahau kwenye pikipiki. Yaani aliposahau kwenye pikipiki, yeye akadhania amekabidhi na pochi pale alipokabidhi mizigo yake. Sasa ile tumeenda mstarini, akatutangazia, jamani, aliyenipokea pochi ni nani? Watoto wakajitokeza, waliopokea mizigo wakajitokeza, wakasema lakini hatujapokea pochi. Haya, ile tukaingia darasani. Tulipoingia darasani akamuuliza, akaja darasani, akaingia darasa la sita, akawauliza nani aliyeona aliyenipokea pochi? Mtoto mmoja akajitokeza akasema ni mimi. Akaona yule marehemu, akamwona amesimama pale, akasema ni mimi, akamtaja yule marehemu, akasema mimi nimemwona anapokea pochi, nimeona anapokea mizigo. Kweli yule marehemu alikuwa na tabia walimu akija anakimbia anawapokea anapeleka mizigo yao. Tabia yake ilikuwa nzuri. Wakaja wakatuuliza hivyo darasani kwamba nani aliyeona huyu anapokea mizigo. Tulikuwa wote darasani, akamuita akasema, mwalimu, mimi sijapokea mizigo leo. Wakatuuliza nani aliyemuona anapokea mizigo huyu darasani leo? Tukasema hatujui, yani hakuna aliyemuona humu darasani kwetu. Sasa ile mwalimu akasema hivi, huwa ana tabia ya wizi? Tukasema hapana, yani kaa ni kumsingizia, huwa anaga tabia ya wizi. Darasani yuko vizuri, pokea walimu huwa anapokea, anakabidhi mizigo yote, ila tunashangaa leo mnasema kwamba amepeleka pochi ya mwalimu. Basi tulipotoka hapo, mwalimu akamchukua akampeleka ofisini, ndio akaanza kumpiga, akampiga eti aseme ukweli, mpiga fimbo za mikononi, akamwambia aseme ukweli. Akasema jamani mwalimu, mimi sijachukua pochi, ningekuwa nimechukua, kwani mimi ndo nataka kuumia? Ningewaletea. Ila hivyo alivyokataa yule mwalimu aliyepokelewa pochi akatoka, akaanza kutafuta pochi yake. Mwalimu Lese alikuwa ofisini, akaitwa, akaambiwa kwamba hapa kuna aliyeiba pochi. Walikuwa hawajapata uhakika kwamba ameiba, labda wakasema kwamba kuna ambaye ameiba pochi. Akaja, alipokuja akaja na fimbo ya kawaida, akashika fimbo ile akamchapa, akamchapa. Mtoto anasema sijachukua, sijachukua. Akasema ah, huyu anatudanganya na kutudanganya huku tutamuumiza. Akachapa, akachapa, akaona anasema bado anasema lile lile. Akaamua zile fimbo alizokuwa ameshika zile ndogo ndogo azitupe chini, atafute vile vimti vikubwa, yani vilikuwa vinazidi hadi mkono wangu kabisa, vikubwa. Akaamua ashike hivyo vimti akachonga kabisa vimpini vilikuwepo vikuni pale, la saba wameleta vya kwao vya kupikia chakula cha kwenye mtihani. Sasa yeye akachomoamo vile vikubwa vimpini akavichonga vizuri. Alipovichonga vizuri, akaenda akaanza kumtandika, yani anapiga popote, apiga miguu, anapiga mikono, piga kichwani, kapiga kichwa. Yani pale alipoona mtoto bado anang'ang'ania lile lile, alimpiga kichwa.
Moja kwa moja yule mtoto alienda moja kwa moja kwenye meza, akajipiga kwenye meza. Tena akamvuta, akamleta, akapiga fimbo za miguu. Alipopiga fimbo za miguu, alipompiga fimbo za miguu, mtoto anaendelea lile lile. Sasa mtoto alivyoumia sana, miguu ikavimba, akamchomoa kucha ya mkono. Alishika kompas cha kwenye seti, akachoma kwenye kucha, akavuta kucha ikachomoka. Ilivyochomoka sasa, akaamua kwamba akaniita mimi na watoto wa darasa la saba wawili, akatuambia hivi, mpeleke awaonyeshe pochi ilipo. Akatupeleka huko juu, akatuambia jamani, mimi naongea walimu hawataki kunisikiliza, ila pochi mimi sijachukua. Alizimia mara ya kwanza tuko kule juu. Tulipokuwa kule juu, yule mtoto yani mwalimu akapiga mtoto fimbo ya mguu, alienda moja kwa moja chini. Mwalimu akamuuliza unajisikiaje? Akasema sina nguvu, sina nguvu, labda mnibebe. Ile tu anasema hivyo, mwalimu akasema huyo anatufanyia usanii. Akapiga, akapiga. Alipopiga akasema kwamba mshike mkono huku na huku, twende huku atuonyeshe pochi ilipo. Sasa mtoto tukaja hadi hapo uwanjani, kafika hapo uwanjani akampiga fimbo za mgongo, kadondoka chini. Alipodondoka chini akazimia mara ya pili. Sisi tulivua masweta tukaanza kupulizia na wavulana wengine na wasichana, tukaanza kupulizia ili amke la chekechea.
Hebu tuambie hasa pochi ilipatikanaje pochi?
Alikuja akaileta Asekido akasema mimi nimeshtukia pochi nafika huku inadondoka. Alivyosema hivyo kwamba pochi limefika huko mbele, nikasikia kinachodondoka, kuangalia ni pochi. Nikasema kwa sababu huyu mwalimu tuko majirani, nitampelekea muda wowote, hata akishatoka kazini nitampelekea kwake. Hivyo ila nilivyoona simu zimekuwa nyingi, kwa sababu walikuwa wanapiga simu inaita hadi mwisho. Nikasema nilivyoona simu zimekuwa nyingi, nikaamua nilete hiyo pochi. Yaani hiyo hali kweli hatukuipenda. Hatukuipenda, yani hata tulivyotangaziwa kwamba amefariki, yani vile msiba ulikuwa umehamia mahali hapo, kwa sababu yani sote tulishia kulia, yani hakuna aliyefurahi. Hata walivyosema kwamba tuonyeshe mwalimu alipojificha, hatukusita, tulionyesha kwa sababu tulikuwa tumeshachukia. Sote hakuna aliyekuwa anacheka wala kufanyeje, sote kilikuwa kilio, kwa sababu yule mtoto alikuwa hana tabia mbaya, alikuwa yuko vizuri tu. Sasa tulishangaa wanamwekea hizo tuhuma mpaka alikuwa anapiga sana. Yaani kiukweli hadi walimu walikuwa eti walishamwambia kwamba acha kupiga, ila sikii. Yaani alikuwa anapiga kweli. Akikupiga mpaka yani walimu, mpaka walimu wenyewe yani wakitoka hapo wanaongea wenyewe, unasikia kwamba yani atakuja kuua huyu.